Ushauri nasaha kwa walimu. Walimu wenzangu, tunatakiwa na sisi tujipambe kwa sifa ya ikhlas, tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali hii ya ufundishaji. Ni amali inayohitaji ikhlas. Kama tunafundisha kwa ajili ya riaa au kwa ajili ya lengo jingine, Allah subhanahu wa ta'ala hatatuangalia siku ya Kiyama. Lazima tuweke mbele ya macho yetu ikhlas, waalimu wenzangu. Lakini pia waalimu tunatakiwa tuwe na sabr wal musabara, kusubiri katika jambo hili la ilmu, kusubiri katika jambo la ilmu na jambo la ufundishaji linatakiwa sabru kubwa. Kuwafundisha wanafunzi mpaka wakaelewa inahitaji subra. Walimu wawe na subra, wajipambe na sifa ya sabr. Lakini walimu pia wanatakiwa wajipambe kwa manhaji salafi saleh, wawe salafiyin ala aljada, wasiwe babaishaji, wasiwe wazushi, wasiwe mahizbi walimu. Vinginevyo ni kwamba wanafunzi hawatakuja kwenu, kwa sababu mahizbi na mubtadia mnafundisha ndivyo sivyo elimu hii ya dini. Kwa hiyo walimu lazima wajipambe na manhaji salaf, wawe wanafundisha katika salafiyin ala aljada, wasiwe wababaishaji, wasiwe ni mahizbi. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya walimu wana sifa za bid'a, lakini wanachukiwa wakiitwa mubtadia. Wao wana sifa za uhizbia, lakini wakiitwa mahizbi wanachukia. Mnachukia nini wakati nyinyi mnajipamba na uhizbia wazi wazi bila kujificha? Kwa ndugu zangu, hizi ni nasaha kwa wazazi na kwa wanafunzi, na sisi waalimu tujipambe kwa sifa hizo zinazoelezewa na maulama.